Alfaidatul khamisa, faida nambari 5 ya kuhiji, ndugu Waislamu, utakayoipata kule, takfiru lidhunub, ni dhambi zako kufutwa. Ukienda Makka ukahiji sawa sawa anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukahiji sawa sawa alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utarudi Makka huna dhambi hata moja. Hata dhambi, yani ngoja nikusomee hadithi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa min dhunubihi kayauma waladathu ummuhu. Sadaka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema atakayehiji akachunga mipaka, asifanye maasi kule, asifanye ubaya, atarudi kutoka huko Maka na dhambi zake, anarudi swafi kama siku alozaliwa na mama yake. Wewe unajua umezaliwa na mama yako huna dhambi hata moja, sio? Na ukitoka Maka huna dhambi hata moja. Sasa hapa ulipokaa hutaki kwenda Maka, una dhambi ngapi? Kila mmoja hapa achukue kipimo mwenyewe muda huu mdogo tu, angalie nina dhambi ngapi. Si unatisha hali yako. Kharajta min batni ummika safiyan naqiyan taqiyan walana kulluka dhunubun. Umetoka tumboni kwa mama swafi, huna dhambi, huna kosa, hakuna anayekudai kitu. Sasa hivi hapa ulipokaa wewe ni madhambi matupu. Asubuhi mpaka saizi una mfuko wa dhambi, ukipimwa mtu anaogopa kuutizama. Raba iko kwenye ibada ya hija. Mtume kasema utarudi kama umezaliwa leo. Hii faida namba 5. Kinyume chake ndiyo hasara. Ukikaa huendi Maka. Sasa raba huku zipo, lakini hazina nguvu sana raba za huku. Na huku raba ipo, unajua? Raba ipo, nitakwambia basi angalau nikufurahishe Muislamu mwenzangu kidogo. Ukisema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100, Mtume anasema utafutiwa dhambi zako hata kama ni nyingi kama povu la baharini. Subhanallah wa bihamdi subhanallah. Sasa unasema hayo maneno, umesema mara ngapi leo? Raba za huku hutumii, licha ya udhaifu wake. Raba ya Maka utatumia, yani automatically ushaitumia. Ukihiji tu madhambi yote yamefutwa. Kinyume chake ndio hasara.